Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi. Na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati, nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu.
Aya, asante sana kabisa mwenzangu Bibu Kortantini Aldama kwa kuweza kunipa fursa hiyo. Msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, katika habari zilizokonga mwamba kwa siku ya leo, tuanzie hapa katika mji wa Baraka na taarifa inayosema kuwa uongozi wa kijiji cha Kachungwe umekanusha habari za raia wasioshiriki kwenye kazi za Salongo wanakuwa wakizuiliwa na vikundi vya wazalendo. Wameyasema hayo siku ya Jumatatu ya wiki tunayo tarehe 15 Septemba mwaka 2025. Lakini pia katika habari za kitaifa ni kwamba shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limepokea nakala iliyosainiwa na pande zote na pia kikaratasi cha utaratibu wa kuachiwa kwa wafungwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ile ya AFC M23. Mwenzangu Bibu Kortantina Dama, ni hayo ndio niliyoandaa kwa siku ya leo kunako kurasa wa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Kiongozi wa kundi la wazalendo wa MPLC bar FPLC yake Jemedari Rene Itongwa pa Mwandiga ya tatu, Kamanda Kipamparira ameomba raia wa kata hilo kuwasogelea ili kuambia matatizo yao, kwani wao wapo kwa ajili ya kulinda raia na mali yake. Akizungumza nasi, kamanda huyo amesema raia wa Mwandiga ya tatu wajisikie uhuru kupeleka matatizo yao kwenye uongozi, kwani wao wana jukumu ya kulinda raia na mali yake.
Bo, chenye mimi ninaweza kuzungumza, niko hapa kwa ajili ya usalama wa waraia. Kila mtu ariziki ya kwamba tuko katika usalama, ijapokuwa katika mapambano ya vita ya siasa, lakini kwa ule muda ambapo hatujavamiwa, inastahili kwanza waraia wetu kupitia movement wa Lieutenant General Rene Itongwa, hususan hapa Mwandiga, wajisikia kwamba wako huru na mzee wetu hana ubaguzi au chama chetu hakina ubaguzi na mtu wowote ule. Bo, ni lazima raia asikie woga, kwa sababu kwanza ninavalia nguo isiyofanana na yeye. Cha pili, kitu ambacho ninachokipeleka mikononi mwangu akifanani na yeye. Lakini wakati mtu anapofika hapa kwetu apapigwi mtu kwa sababu unakuja kutafuta au kutafuta audience ya kuonana na kiongozi fulani aseme wakupige, hapana. Ila ukija mjia ambazo zisizokuwa sawa, ulevi wako unaanza kutukana wanajeshi, mwanajeshi naye iko na akili kama vile yako, atataka kuintimidate. Ila sio hivyo, watusogelee na watuambie matatizo na watuambie haja zao, kwa sababu sisi kama tulichukua silaha ni kwa ajili ya kutetelea haki ya udongo wetu pamoja na raia yetu. Hatukukamata silaha juu raia itusikie woga, hapana. Tulikamata silaha kwa sababu raia ijisikie ya kwamba wanakuja kukombolewa na jeshi ya ukombozi ya mzee wetu Lieutenant General Rene Itongwa, ambapo mzee wetu anayeangalia tarafa la Fizi ni mzee wetu Ekyamba Wekyamba.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, uongozi wa kijiji cha Kachungwe umekanusha habari za raia wasioshiriki kwenye kazi za Salongo wanakuwa wakizuiliwa navyo vikundi vya wazalendo.
Mtambala Elenge ni kiongozi wa kijiji cha Kachungwe, ameanza kwanza kushukuru vikundi vya wazalendo vinavyoendelea kuandaa kazi za salongo maeneo hayo.
Malalamiko yenye population ya Kachungwe mnasikia wanalalamika kama banafunga juu ya Salongo, ile ni kweli na ni bongo. Kama nasema ni kweli, ni kweli juu kule Mwandiga ya tatu mkachungwe ndo fasi yenye Salongo iko natumikiwa sana na viongozi wenye banasimamia ile Salongo pale ndo benye naweza sema banasababisha population ilalamiki kama banabafunga na bale sio wa viongozi, ila niko na shukuru tu komanda wa bazalendo mwenye iko nasimamia ile Salongo juu mwingine natakata, lakini bale ba viongozi benye biko na peleka zile tangila za kusema Salongo iko vendredi, bale sio ba viongozi, hapana. Population iko nashindwa kusema ukweli wa kusema viongozi benye vinasimamia Salongo abafai, ila bale ba komanda ba bazalendo benye banasimamia pale biko natumika tu kazi mzuri na banasimamia Salongo mzuri juu mwingine iko natakata, lakini bale ba viongozi benye biko nabo bale ndo wenye biko viongozi. Ile ndo population ingesikia ingekuya iseme viongozi wenye wanasimamia Salongo antuka sio ba viongozi, juu ai wa maire titulaire alituita sio ba chef de village ya commune ya Katanga, akatuambia kama Salongo inasimama Katanga juu ya nini? Juu ya mizozo yenye iko mu groupement ama mu commune ya Katanga. Na depuis pale ba chef de village kabisa abatumikishi masalongo juu tulirespecte mo ya maire kusema hatuwezi vuka venye maire de la ville anasema, juu bale babwana biko na ile kupenda madaraka ndo banatumikisha sasa abayu ile mo yenye maire de la ville alisemaka juu ya problème ya commune ya Katanga, bana profite pale. Na ile ndo nilipenda kuonyesha population kusema abafungwi na bazalendo, hapana. Bazalendo banasimamia tu ile Salongo mzuri na mwingine iko natakata juu kuko fazi yenye bazalendo tu ndo banasimamia, bale batu ya fujo benye banajitia bondo bakapita, na kuko sehemu zenye banafika zenye zinaharibika juu ya nini? Juu ya fujo yao.
Kama mlivyosikia kiringa kinalia hivyo, basi unajua tunajitupa viwanjani kwa kufata habari za michezo, naye Omari Makelele Ozila.
Asante sana Bukuru Tantine Aldama. Leo katika habari za michezo ni kwamba timu ya FC Nganja Sport kutoka Kazimia itakuwa na muda wa kuweza kucheza mechi takriban 5 katika tarafa la Fizi, sasa pale Fizi Center ambako wataweza kucheza na takriban vilabu vitano vya pale. Programu hiyo itaanza siku ya tatu ya tarehe 17 Septemba 2025 ambako wataanza kukipiga dhidi ya AS Umoja na vile vile FC Dynamic watakuwa na Nganja Sport. Apre hapo Bukuru Tantine Aldama siku ya Ijumaa ya wiki hii ya tarehe 19 TP Ubembe watapambana na Nganja. Vile vile siku ya Jumamosi ya tarehe 20 AS Kafi watakuwa dhidi ya Nganja. Yani utakuja kuona kuwa ni Nganja Sport kutoka Kazimia ambako watakuwa pale Fizi Center ili kuweza kushiriki kunako mechi hizo za kirafiki, na mechi hizo zimeandaliwa na mkuu wa sekta ya Nganja Bwana Akil Bernard. Lakini kule katika bara la Ulaya, michuano ya UEFA Champions League za ligi ya mabingwa Ulaya itaanza kutimua vumbi rasmi siku ya pili ambako mechi takriban 6 zitaweza kupigwa. Mechi mbili zitapigwa majira ya saa 12 na dakika 45. Atletico Bilbao watakuwa dhidi ya Arsenal the Gunners. PSV Eindhoven watawakaribisha klabu ya Union Saint-Gilloise na Real Madrid majira ya saa 3 usiku watakuwa dhidi ya Olympique Marseille. Juventus watawakaribisha Borussia Dortmund. Benfica Lisbon watakuwa dhidi ya Karabakh na Tottenham Hotspur watakuwa dhidi ya Villarreal. Hizo ni mechi ambazo zinaweza kupigwa za ligi ya mabingwa siku ya pili ya wiki tunayo. Lakini vile vile katika habari za hapa na pale na usajili ni kwamba ripoti zinaeleza kuwa klabu ya West Ham wanaweka kocha aliyefukuzwa kule Nottingham Forest ambaye ni Nuno Espirito Santo kwenye orodha ya makocha ambao wataweza kuchukuliwa endapo West Ham watamfurusha kazi kocha wao wa sasa ambaye ni Graham Potter. Na vile vile katika habari zingine za usajili kwamba klabu za Arsenal, the Gunners, Barcelona na Napoli hapo nchini Italia wanavutiwa na beki chipukizi wa klabu ya Palmeiras ya Brazil ambaye ni Luiz Gustavo. Mchezaji huyo ana miaka 19, anawindwa kwa udi na uvumba na miamba hiyo hapo nchini Uhispania, Barcelona, Arsenal pamoja na Napoli. Crystal Palace hapo nchini Uingereza wako tayari kuzingatia ofa ya kuanzia milioni 60 kwa kiungo Adam Wharton mwezi Januari, huku klabu ya Liverpool wakiwa na nia kumsajili kiungo huyo wa England mwenye umri wa miaka 21.
Na vile vile klabu ya Manchester United wako tayari kushindana na mahasimu wao wa City katika mbio za kumsajili beki wa pembeni wa Inter Milani ambaye ni Denzel Dumfries mwenye umri wa miaka 29, raia wa Uholanzi. Real Madrid wanamfuatilia winga chipukizi wa klabu ya Leicester City Jeremy Monga mwenye umri wa miaka 16 anayechezea timu ya taifa ya England chini ya umri wa miaka 19. Bukuru Tantine Aldama, ni kuache uendelee na uchambuzi wetu wa habari. Naweka nukta.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa usomaji wako huo wa habari za michezo. Endapo msikilizaji ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika mji wa Kalemi ni kwamba mama mmoja ameuawa na mume wake katika kata Katanika mjini Kalemi jimboni Tanganyika. Kwa jambo hilo, mwenyekiti wa kata hilo amelaani vikali kitendo hicho halifu, huku akiomba raia kuachana na tabia kama na hiyo. Ripoti ya Olombo Didier Doctor ya angazia zaidi.
Inakuwa ni mama mmoja mwenye umri zaidi ya miaka 40 akifahamika kwa jina la Ndaya Mami, ambaye alikuwa anafariki katika mazingira ya utata wa ndoa kati ya yeye na mume wake Chipanga Chimaro. Matukio kama na hiyo yanakuwa yanaripotiwa usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu hii majira ya saa 7 za usiku mtaani Juma, karta Katanika, tarafani ya Kalemi. Mwenyekiti wa karta Katanika Kafimbo Tulenabo Rafael, ambaye anakuwa anathibitisha taarifa kama na hiyo ya huzuni, anakuwa anaeleza kwamba muhusika na mauaji kama na hayo tajari alikuwa anashikiliwa mkono na raia na kupelekwa kwenye vitengo vya polisi kwa ajili ya kuendesha uchunguzi kwa kesi kama na hii. Huyu akidai kuguswa na matendo kama na hiyo, anakuwa na shutumu tabia hiyo ndani ya eneo lake la uongozi, huku akialika raia anaokuwa na wasimamia kuachana na tabia kama na hiyo na kuipatia kipaumbele harakati ya mazungumzo ndani ya ndoa.
Situation kweli inatokea ni ya kifo cha bwana anaua bibi yake. Ilikuwa mu 1h du matin ndio ile tukio ilifanyika, na bwana eko maîtrisé hapa sasa, eko ku mikono ya serikali kula polisi. Kifupi ni kusema bwana inaonekana sawa vile kichwa eko mwa kuchanganyikiwa, na ndio ile effet inatokea. Unajua ilikuwa ni usiku, hakuna mtu alijua ndani ya nyumba. Unajua kama mtu alishakuwa vile kichwa kenye kuvurugika, pengine aliweza kumfunga hata bibi kukinywa, kusema batu baanze kujua, ilikuwa ilionekana avec retard. Lakini pale walikuwa wanapigana, alimpiga bibi yake kama alimuwai, kama mtu anamuwai kwa mfano amkamata pako, sauti mkutoka itakuwa kugumu. Na yeye alikuwa mbusingizi peut-être ngizi na wazi, aliweza kuwa mbusingizi wakati anambana, sauti wa kutoka nje itakuwa très difficile. Lakini kwa wakaaji tutawaomba kila mtu antuka, kama kuko ka kitu fulani si vizuri kupigana.
Kwa kusubiria utaratibu wa mazishi, mwili wa marehemu unakuwa nalazwa kwenye mochwari ya hospitali kuu ya Kalemi. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu CICR limepokea nakala iliyosainiwa na pande zote na pia kikaratasi cha utaratibu wa kuachiwa kwa wafungwa kati ya serikali ya DRC na AFC M23. Mengi zaidi na Safari ya Limasi kwa ushirikiano na Izake Mulucha Ashibe.
Naam. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu CICR ilipokea nakala iliyosainiwa ya utaratibu wa kuachiliwa kwa wafungwa waliohusishwa na mzozo kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na AFC M23, ikiwa kama sehemu ya jukumu lake la upatanishi kati ya pande zote. Harakati za upanaji wa nakala hiyo zilifanyika huko Doha mbele ya viongozi wa nchi ya Qatar kwa wazifa wake kama mpatanishi pamoja na wawakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wa muungano wa Mto Kongo ima AFC.
Safari ya Limasi. Kusainiwa kwa utaratibu wa kuachiwa kwa wafungwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na AFC kunawakilisha hatua muhimu ya kuimarisha fursa za kuanzisha amani ya kudumu mashariki mwa Kongo, ilisema hayo Doha.
Chini ya uratibu huu, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu inachukua jukumu la upatanishi bila kuwa na upande wowote ili kuwezesha utambuzi, uthibitisho na ukombozi salama kwa wafungwa walioshikiliwa na pande zote mbili.
Ndiyo Isaac, makubaliano haya yanajumuisha muktasari wa majadiliano yaliyoandaliwa huko Doha, ambapo wajumbe walikusanyika ili kuchunguza utekelezaji wa makubaliano ya kanuni za Doha zilizosainiwa Julai iliyopita. Kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ilihudhuria katika kipindi cha kuanzia Aprili 30 hadi Mei 15 mwaka uliopita uhamishaji wa zaidi ya wafanyakazi 13,000 waliopokonywa silaha wa serikali ya Kongo wakiambatana na familia zao kutoka mji wa Goma hadi mji mkuu Kinshasa.
Tukiachana na hayo, Safari ya Alimasi, leo katika bunge la kitaifa la DRC kwenye kurejelewa kwa kikao cha Septemba 2025 kumeshuhudiwa matukio yanayofunua bayana hali ya siasa nchini mwetu.
Ndiyo, Vital Kamerhe, spika wa bunge la kitaifa, aliomba msamaha kwa wabunge wa kitaifa kwa uovu wowote ambao wamewatendea kwa namna yoyote, lakini hatua hii dhahiri haikutosha kutuliza hasira za wale waliokusanya saini kwa zaidi ya wiki mbili sasa ili kumng'oa kiongozi wa chama cha UNC kwenye wadhifa wa spika wa bunge la DRC. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, spika wa bunge la kitaifa anakuwa na posho takriban dola 350,000 kila mwezi. Kuachia nafasi ambayo hupata kiasi kama hicho cha pesa si rahisi kamwe.
Ndiyo Safari ya Alimasi. Mara baada ya hotuba ya Vital Kamerhe, kundi la wapiga saini lilielekea katika utawala wa bunge la kitaifa ili kuwasilisha ombi la kumng'oa Vital Kamerhe na ofisi yake. Mvutano ulikuwa mkubwa kiasi kwamba mazungumzo yalikuwa karibu yageuke kuwa mapigano ya ngumi kwa ngumi kati ya wanabunge. Ombi la wabunge wanaotaka kung'olewa kwa spika wa bunge hilo limepokelewa katika ofisi ya makamu wa kwanza wa spika Isaac Chilumbai. Mwandamizi wa sheria yupo hapo kudhibitisha uwasilishaji wa ombi hizo.
Mara baada ya mkutano wa Jumatatu hii, wapiga saini walikwenda katika ofisi za Kamerhe ambapo walikuta ofisi zote zimefungwa. Wakiwa na mvutano, waanzilishi walisisitiza kwamba ombi lazima liwasilishwe siku hiyo.
Wapiga saini wanalaumu hasa ofisi ya Kamerhe kwa usimamizi usio wazi wa fedha za chumba chao, kutokuchukulia kwa makini hali ya kijamii ya wabunge. Kulingana na mbunge Crispin Mbindule, mwanachama wa UDPS Tshisekedi na aliyehama kutoka UNC ya Vital Kamerhe, mmoja wa saini wa ombi hizi. Ombi hizi tayari zimekusanya zaidi ya saini 200, hivyo kupita kigezo cha kupokelewa kwa ombi hizo kulingana na waanzilishi.
Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Kwenye habari ya kimataifa nchini Burundi ni kwamba jeshi la Burundi limetoa wito kwa raia walio kati ya miaka 18 hadi 25 kujiunga katika jeshi, huku likitupilia mbali taarifa zinazodai kuwa uandikishwaji huo unalenga wanamgambo wa chama kilichopo madarakani cha CNDD-FDD. Kutoka Burundi, Bukuru Elias Daniele kwa ripoti zaidi.
Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Bujumbura, msemaji wa Wizara ya Ulinzi Brigadier General Gaspard Baratuza amefahamisha kuwa wanaoruhusiwa kuingia katika jeshi la Burundi ni walio kati ya miaka 18 na 25, huku akikanusha taarifa za kuwa wanamgambo wa chama kilichopo madarakani cha CNDD-FDD ndio wanaopewa kipaumbele.
Twabatumiye kugira mwumve aya matangazo asohoye yuko atagiye mu mugambwe runaka canke atagiye mu ikomine canke mu nzu kanaka ngo bagire affichage.
Tumekuja hapo kutoa ufafanuzi kwa tangazo lililotolewa halilengi watu au chama fulani cha kisiasa, na tuwaambie kuwa watakaokuwa wamechaguliwa orodha yao itabandikwa makao makuu ya mikoa pamoja na wilaya, lakini hata pia kwenye vyombo vya habari na kanisani taarifa zitatolewa.
Affichage zizoja bwa mbere ku migwa mikuru y'intara, hanyuma no ku migwa mikuru y'amakomine n'amazone, bibaye ngombwa azoshika ku masengero hose, azoba ariyo bazobitangaza mu masengero no ku maradiyo. Mwebwe mu serukira mwaje tubibahe mugende mubivuge, nihaza abanyamugambwe bavyumvise.
Atakayekuja kwa niaba ya chama fulani huyo atapokelewa, na atakayejiandikisha anapaswa kufahamu kuwa amejiandikisha kwa ajili ya kulinda nchi na raia wake kwa hali yoyote ile.
Rero tubatume mubivuge ko uzoza wese kwiyandikisha azoba aje afise umuhamagaro wo gukingira no kwigura igihugu.
Tunasisitiza kuwa atakayekuja kwa niaba ya chama fulani au ukoo fulani, tunaomba asijiandikishe, kwa sababu katika jeshi hakuna mambo ya vyama vya kisiasa au ukoo fulani.
Uzoza rero aserukiye ubwoko canke umugambwe onye dushaka akaba yirekera, kuko mu gisirikare nta migambi iri yamaze gushika. Tuzomwigisha gukingira igihugu no gukingira bene co aribo Barundi, hanyuma no kucigura bibaye ngombwa.
Watakaokuja tutawafundisha namna ya kuipenda nchi na mali zao. Tunajua kuwa kuna hata majenerali ambao wako katika chama, tutawapokea, lakini hatakuja akisema kuwa anawakilisha chama fulani cha kisiasa.
Konti y'umugambwe rero tuzoza ndazi ko benshi mu bajene bari mu mugambwe tuzobakira, mugabo ntazoza kwitwa mu mugambwe ntibikunda.
Na gwanda hii tunayoivaa ndio uniform yetu, hatuna sare nyingine.
Urana iyi mpuzu twambaye, iyi niyo uniforme yacu, nta uniforme yindi dufise mu Rero twobizeza, twizeza Abarundi yuko bose bokwitaba akamo tubateye, baze bafise umutima umwe.
Tunatoa wito kwa Warundi kujiandikisha kwa wingi wakiwa na amani. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniele ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Shukrani kwa msikilizaji na kwa wenzangu wote ambao tuliambatana nao kwenye meza ya uhariri. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.